Muamala wako. Unaruhusiwa kufanya hivyo mara nyingi zaidi, vigezo na masharti kuzingatiwa. Kumbuka kwamba mpango mzima kwa sasa ni kupika kijanja, na Bongo FM tunaungana na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, ambaye maono yake ni kufikia mwaka 2030 basi asilimia 88 ya wanawake nchini Tanzania wawe wanapika kwa nishati safi. Wewe baba, wewe kijana, hakikisha ubavu wako unapika kwa nishati safi, na hata kama unapika mwenyewe basi tumia nishati safi ili mipango yote iwe inakwenda vizuri. Kwa hiyo pika kijanja. Karibu sana, safari yetu inaanza sasa mpaka pale 3 kamili za asubuhi.
Katika mbungi za hapa na pale mambo ni mengi, yule kaona vile, VAR ameona vile, na hivi ndivyo ilivyo. Hapana, tujadili kwenye spana ya kwanza. Spana ya kwanza.
90.0 Dar es Salaam, burudani ilipoweka makao. Makofi na vigelegele kwako, makao makuu ya nchi 89.7 Bongo FM Dodoma.
Naam, amekutaarifu Oscar Nixon kuwa mambo ni mengi hapa mjengoni ambapo
Tuko vizuri.
Tuko vizuri.
Tuko vyema.
Tagusia vitu vingi ambavyo vimejiri siku ya jana, lakini pia kuamkia leo, na kuna taarifa nyingi. Oscar amesahau kidogo au sijajua yuko upande gani, kwa sababu kuna mambo mengi ambayo yanaendelea, ikiwemo sakata la mchezaji Dikson Job kutemwa katika timu ya taifa, wengi wakizungumza kama ni kubalance.
Sema Dikson Job ni mtoto mdogo mbele ya nahodha.
Sasa nahodha aliomba.
Eh?
Nahodha aliomba.
Aliomba ili?
Aliomba asijumuishwe kwenye kikosi.
Sababu?
Lakini unajua yule hata
Huwezi jua.
Lakini hiyo taarifa imekuja baadaye. Lazima tuliweke sawa hilo.
Sasa hapa ni kumtafuta nahodha kujua kweli aliomba.
Na hiyo taarifa imekuja baadaye.
Labda unasikia labda atakuwa na changamoto kidogo kwa sababu nimeangalia hata mechi ya PAOK ambayo mechi mbili zilizopita, mechi ile ya nyuma alitoka dakika ya 31.
Alitoka.
Walimtoa. Na mechi iliyofuata hakuwepo kabisa kwenye kikosi.
Huyu ndo ana changamoto nahodha wetu.
Naam.
Na mimi anyway, kwanza nafikiri tuitaje squad yenyewe ambayo imetangazwa na kaimu kocha mkuu wa timu ya taifa ya Tanzania Hemedi Suleiman Morocco, ambaye tunafahamu kwamba kocha Adel Amrouche alipata ile adhabu ya kufungiwa na shirikisho la soka barani Afrika CAF.
Sawa. Kabisa.
Kwa hiyo anatumikia kile kifungo chake ama ile adhabu yake. Sasa squad ambayo imetangazwa kwa ajili ya michezo hiyo ya FIFA Series ya 2024 ambayo itafanyika Azerbaijan ni inajumuisha goalkeeper Aishi Manula kutoka Simba, Abu Twalibu Msheri kutoka Yanga, Kwesi Kawawa kutoka Syrianska ya Sweden. Mabeki ni Bakari Mwamnyeto kutoka Young Africans, Ibrahim Hamad kutoka Young Africans, Lusajo Mwaikenda kutoka Azam, Haji Mnoga kutoka Aldershot Town ya England, Mohamed Hussein kutoka Simba, Novatus Dismas kutoka Shakhtar Donetsk ya Ukraine, Kennedy Juma kutoka Simba, Miano Danilo kutoka Vilhena ya Hispania. Viungo ni Faisal Salum kutoka Azam FC, Mudathir Yahya kutoka Young Africans, Morris Michael kutoka RFK Novi Sad ya Serbia, Himid Mao kutoka Talea El Gaish ya Misri, Yahya Zaidi kutoka Azam FC na Tarryn Allarakhia kutoka Wealdstone ya England. Washambuliaji ni Clement Mzize kutoka Young Africans, Simon Msuva kutoka Al Najma ya Saudi Arabia, Kibu Dennis kutoka Simba, Abdul Selemani kutoka Azam, Benny Staki kutoka Ilkeston Town ya England, Charles M'Mombwa kutoka Macarthur ya Australia.
Ndio.
Hiyo ndio squad ambayo imetambulishwa. Sasa hapa nilikuwa nasoma kupitia page ya shirikisho la soka nchini Tanzania TFF.
Ndio.
Nikiangalia comment ya kwanza ambayo inaonekana hapa inamuulizia Dikson Job. Comment ya pili inauliza Job yuko wapi?
Ndio.
Comment ya tatu inasema sasa mnamwachaje Job? Comment ya nne inasema ndio kitu gani hicho? Huyu anauliza kuhusu FIFA Series. Mwingine anauliza tena Job unamwacha vipi? Mwingine anauliza pia Job. Mwingine anauliza pia wapi Mzamiru Yasini, wapi Job, wapi, anasema kwa Samatta sawa.
Hapo
Mwingine anauliza Job, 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 Job. Ndio maswali ambayo yanaulizwa hapa.
sawa sawa. Na baadaye ukaibuka mjadala mkubwa mitandaoni, watu wengi wakiuliza nini ambacho kimemtokea mchezaji huyo Dikson Job ambacho kimepelekea kutoitwa ama kutotajwa katika wachezaji ambao wameitwa katika kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania.
Maswali mengi kwenye peji ya TFF yalikuwa Dikson Job, lakini ufafanuzi ambao alikuja nao haukumuhusu Dikson Job.
Yes.
Walitoa taarifa kwa umma kwamba nahodha wa timu ya taifa ya Tanzania Mbwana Samatta ameomba kutojumuishwa kwenye kikosi kilichoitwa kwenye michezo ya FIFA Series 2024.
Kuhusu captain.
Samatta amezungumza na kocha kabla ya kutajwa kwa kikosi hicho na kuomba asijumuishwe katika safari hiyo ya Azerbaijan, ombi ambalo limekubaliwa. Kikosi kitaingia kambini Machi 17, kitaondoka Machi 18 na kitachezwa michezo miwili na Bulgaria na Mongolia, michezo itakayochezwa Machi 22 na 25, na kikosi kitarudi nchini Machi 27. Kwa hiyo
Sawa. Kwa hiyo
issue ya Popa ikatolewa ufafanuzi kwenye comment, pia watu wakawa wanauliza kuhusu Job, lakini mpaka sasa ngoma ni bila bila.
Chisano, Dikson Job amecheza michezo ya ligi, amecheza michezo ya FA msimu uliopita, msimu huu kacheza tena michezo ya kombe la shirikisho na kafika hatua ya fainali na klabu yake Young African, kacheza michezo ya ligi msimu huu, kacheza michezo ya CAF Champions League na mpaka sasa amekuwa na kiwango kizuri, hakuna ambaye anaweza kupinga hilo. Hatuna taarifa ya nini hasa kimemfanya ametemwa kwenye kikosi hichi ama amesahaulika kidogo, ila unadhani ilikuwa ni wakati sahihi ambao Watanzania tumemkuza mwenyewe mchezaji kutoka katika klabu za vijana kufika katika klabu
Kwenye timu za vijana zile za taifa.
mpaka kufika katika hatua hii ya kucheza katika ngazi ya klabu, lakini pia kwa mafanikio makubwa. Unadhani ni sahihi kumchezesha mchezaji wenyewe ama kumkuza mchezaji wenyewe na kumuua pia wenyewe?
Shida kuna vitu viwili. Mimi binafsi baada ya kuona Dikson Job hayuko included kwenye kikosi cha timu ya taifa, na nimeona hizo concerns za watu wakiuliza imekuwaje Dickson ameachwa. Lakini mimi nina mtazamo tofauti kidogo. Kuachwa kwa Dikson Job kuna faida na kuna hasara. Kote kote. Kwa faida, faida wamepata Young Africans. Kwa hasara kama taifa tuna miss defender mzuri kwenye kipindi hichi ambacho tunazungumza. Tanzania ukizungumza timu ambayo ina mabeki bora wakati kwa sasa wazawa ni Young Africans, na ndio maana umeona kulikuwa kuna mwendelezo wa wachezaji wote watatu kuitwa wanaocheza katika eneo moja Young Africans, Bacca, Mwamnyeto pamoja na Job. Sasa kwenye mazingira kama haya, mchezaji kuachwa na timu ya taifa huwa ni jambo ambalo linatokea, lakini huwa linakuja na sababu nyuma yake. Kwa mfano, hatujapewa clarification kwa mchezaji ambaye yuko kwenye performance nzuri kaachwa kwa sababu gani. Kwa mfano, mchezaji ana utovu wa nidhamu, mchezaji anaumwa, mchezaji ana matatizo ya kifamilia, yes, au kaomba mwenyewe.
Au kaomba mwenyewe.
Kwa hiyo ziko sababu ambazo huwa zinapelekea mchezaji ambaye yuko kwenye form nzuri anaachwa na timu yake ya taifa. Lakini kwa Dikson Job inaonekana imekuwa ni mjadala kwa sababu inavyoonekana sio mchezaji ambaye ameachwa kwa kupenda. Na ndio maana nimeona baadhi ya sehemu wameandika pengine ni kutokana na Dikson Job hapendi kutumika kama mlinzi wa kulia kwenye timu ya taifa. Na kiuhalisia ukitazama kwenye mazingira ya aina yoyote, kama Dikson Job haumwi, hana matatizo ya kifamilia, hajawa na utovu wa nidhamu, kiwango chake hakijashuka, fitness level yake iko juu, na kuna masuala ambayo lazima tuya clear. Kwa mfano, Dikson Job hawezi kuwa ameachwa kwa sababu ya fitness level, kwa sababu yuko kwenye msimu wa ligi na amekuwa akitumika. Ukienda kwenye swala la utovu wa nidhamu ni kitu ambacho hiko hakijawekwa wazi kama ndio sababu. Ukisema kiwango chake kimeshuka hatuwezi kukubali kwa sababu tunamuona kwenye ligi amekuwa ni regular starter kwenye klabu yake. Ukienda kwenye swala la mchezaji kiwango pengine bado hatuwezi tukakubali. Kwa hiyo kuna mazingira ambayo mchezaji anaweza kuachwa, lakini huwa kuna sababu zinatolewa. Mbwana hayupo, yeye taarifa yake imetolewa. Of course sijashangaa kwa sababu yule ni nahodha wa kikosi. Asipokuwepo lazima tupewe taarifa kwa nini hajakuwepo. Lakini kwenye upande wa hasara ambazo tunakuwa nazo, Tunapomkosa Dickson kwenye kikosi cha timu ya taifa, Dickson Job amesha prove na amezungumza vizuri hapo, amewahi kupita kwenye ngazi za timu za vijana kwa timu ya taifa. Nakumbuka kikosi cha timu ya taifa ya vijana kilichoenda kushiriki michuano ya Kombe la Mataifa Afrika AFCON chini ya umri wa miaka 17 nchini Gabon 2017, alikuwa miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa kwenye kile kikosi. Kwa hiyo ukiwa na mchezaji ambaye unamuendeleza alafu unamkosa baadaye, hasara zake zipo. Na tukienda kwenye hasara ambazo zinatokana na kiwango cha Dickson sasa hivi, Dickson ni mchezaji ambaye angekuwepo kwenye kikosi tungekuwa tuna faida, kwa sababu tuna mchezaji ambaye kwa level ya uzoefu ameshaipata kwa kiasi kikubwa. Kacheza kwenye klabu yake mechi nyingi za kimataifa za ligi ya mabingwa, kacheza kombe la shirikisho. Huyu ni mchezaji ambaye tafsiri yake ni kwamba kama ni swala la kuzoea kucheza michezo mikubwa, tayari ameshapata hiyo hisia, kwa sababu kaishacheza na klabu kama Al Ahly hapa Dar es Salaam. Ni mchezaji ambaye maana yake kama amecheza kwenye timu ambayo ndio daraja kubwa la ubora kwenye bara letu la Afrika, maana yake huyu mchezaji ameshazoea hiyo pressure. Ukienda kwenye hasara nyingine, tunamkosa defender wakati ambaye ana kasi. Kwa sasa ukimtazama Bacca, Mwamnyeto ni mabeki wazuri, lakini kwenye swala la kasi Dickson Job ni mzuri zaidi.
Ndio.
Alafu ukiniambia kwa konsani ya kimo, pia siwezi nikakukubalia 100% kwa sababu pia kimo chake kina faida na hasara. Au kina Mwamnyeto kina Bacca ni wazuri kwenye mipira ya kichwa, lakini kwenye kukimbizana ni ngumu kwa sababu ya height ambazo amekuwa nazo. Kwa hiyo Dickson Job angekuwa na faida kwenye eneo la ulinzi kwa sababu anatupa vitu vingi. Ana uwezo wa kupasia, ana uwezo wa kukimbia kwenye 1v1, ana uwezo wa kumfukuza mtu. Faida ambayo wanaipata Young Africans, kuachwa kwa Dickson Job, wanapata muda wa kuendelea kumtunza na akaendelea kubaki kwenye misingi ya kocha wa viungo Young Africans anahitaji nini kwa wakati huu. Kwa mfano, wako wachezaji ambao hawajaitwa na timu zao za taifa ambao wako Young Africans wamebaki. Kwa hiyo kutakuwa na program kama kawaida inaendelea kwenye club. Manake wale wakitrain na Dickson Job watatakiwa wawe sehemu ya kikosi kinachofanya mazoezi. Nimesema ni faida hiyo Dickson Job kwa Yanga kutokwenda kwenye timu za taifa, kwa sababu timu za taifa zikimaliza mechi zao wakirudi kuna siku mbili kabla ya mchezo wao wa kwanza dhidi ya Mamelodi Sundowns. Kwa hiyo what if huyu mchezaji angekwenda kule alafu ikatokea delay akachelewa kujiunga kwenye timu, au ameenda akapata fatigue akashindwa kurudi kwenye kiwango kile ambacho Young Africans walikuwa wanakitaka. Na watu wengi hawafahamu changamoto ya iko, mchezaji anaweza kuitwa timu ya taifa alafu akarudi asirudi vile alivyoondoka kwenye klabu yake. Niliwahi kuzungumza na kocha wa zamani wa viungo Young Africans Helmi, akaniambia wachezaji wa Yanga wanapoitwa timu ya taifa, yeye miongoni mwa vitu ambavyo alikuwa anafanya ni kuwasiliana na kocha wa viungo wa timu ya taifa, kwa sababu kuna wachezaji anajua hawatocheza wa klabu yao. Kwa hiyo huwa anaongea nao wapewe program maalum ambayo itaendelea kutengeneza maintenance ya fitness level yao. Kwa hiyo what if Dickson angeenda alafu asingetumika mechi zote, alafu hajakaa kwenye programu ile ambayo Young Africans walikuwa wanataka aendelee nayo. Kwa hiyo mimi naona kote lina faida na hasara. Kwa Young Africans kuna faida Dickson kubaki, lakini kama taifa kwenye mechi hizo za kirafiki tunayo hasara ambayo tumeipata kumkosa Dickson.
Emmanuel Mayombo, ukitazama maswali mengi yamekuja baada ya kama Oscar alivyosema, taarifa ilitolewa ya Mbwana Samatta ambaye ni nahodha wetu, lakini taarifa ambayo pia ilikuwa ikiulizwa baada ya kikosi kutajwa ni ya Dickson Job, hajatolewa ufafanuzi. Ikiwa kama mchezaji unadhani kisaikolojia inamwathiri kwa namna yote ile?
Unajua, kwa uwezo ambao ameshaonyesha Job, mimi naamini hata yeye anajua yeye ndio beki bora zaidi nchini. Yaani ukiniuliza beki gani bora katika ligi yetu ya Tanzania, nitakutajia Dickson Job. Yaani kwa ligi nzima hakuna klabu ambayo Dickson Job leo hii utampeleka asipate nafasi ya kucheza. Kwa eneo hili la ukanda wetu huu wa Afrika Mashariki hakuna taifa ambalo utampeleka Dickson Job asipate nafasi ya kucheza. Iwe Kongo, iwe Zambia, iwe timu ya taifa ya Uganda, mimi naamini Job ana uwezo wa kucheza na anaweza kwenda kuingia katika kikosi cha kwanza moja kwa moja, kwa sababu huyu ni beki wa kisasa. Mimi naamini hii haiwezi kumtoa mchezoni Job. Na bahati nzuri mara chache huwa anapata nafasi ya kuchati naye Job. Ni mtu ambaye anaamini katika kazi yake kwa muda mrefu sana. Ni misimu miwili naenda tangu nifahamiane naye, naanza kuchati naye. Yani Ni mtu ambaye anaamini yeye anaweza na anaamini katika wakati. Unajua ni moja ya wachezaji wenye nidhamu kubwa sana. Ndio maana watu wengi wakawa wanajiuliza, Jobu utamkamata kwenye kundi lipi? Kwa sababu Jobu ni mtu muungwana sana. To me, naamini kuna janja janja tu imetokea Jobu kuachwa, lakini siamini kama ni uwezo. Yaani hakuna mtu yoyote ambaye utamwambia leo bwana Jobu hana uwezo. Nani? Yaani mtatolea mfano Mwamnyeto, Yanga saizi hana uhakika wa kucheza kikosi cha kwanza, kaitwa timu ya taifa. Jobu mwenye uhakika wa kucheza kikosi cha kwanza kaachwa. Yaani ukiwa na Jobu ndani ya pitch, iangalie Yanga inavyofaidi kucheza na Jobu. Amemzungumzia vizuri sana Chisano hapo. Ni moja ya mabeki wachache wenye uwezo mkubwa sana wa kuanzisha mashambulizi. Na kitu ambacho mimi huwa nakipenda kutoka kwa Jobu, Jobu ni mgumu sana kukubali 1v1. Yaani wewe umtese 1v1. Jobu ana umbo dogo, lakini hata hiyo mipira ya kwenda hewani, ulimuona mechi dhidi ya Al Ahly, kuna muda alikuwa anashindana na pande la mtu kama Kairaba na anamshinda. Yaani unapiga mpira wa hewani atakuzidi, unaenda chini ataingia uvunguni. Yaani to me kuna mabeki wa kimataifa wanakuja Tanzania, hakuna zaidi ya Jobu.
Alafu sijui nani alitoroga akatuambia ukiwa mfupi utakiwa kucheza beki wa kati. Beki duniani aliyewahi kutokea kama mchezaji bora wa dunia Fabio Cannavaro, kimo chake hakikuwa kimo hicho kama ambacho alikuwa nacho kina Nesta.
Umeona? Alikuwa na futi 5 na inchi 11.
So you can imagine, yani kuna vitu ambavyo mimi ukiniambia kwamba ni issue ya mwalimu pengine anaona hawezi kukaa kwenye ile eneo kwa sababu ya kimo chake, nitaheshimu, lakini siwezi kukubali kwenye huo mtazamo kwamba kimo chake Dickson kinamfanya asiwe mchezaji ambaye anafaa kucheza beki wa kati.
Oscar Nixon, tumalizie huu mjadala moja kwa kuzungumza na TFF.
Huu mjadala mrefu hauwezi kuisha huu.
Kwa leo tunaufungia.
Yaani huu mjadala tunaenda nao mpaka tujue matokeo ya huko Azerbaijan.
Nakwambia kwa leo tunaufungia hapa.
Aha.
Yes, wewe unazungumza nini na TFF? Lakini pili, kuna stories zinasikika mtandaoni za chini kwa chini na kung'ata sikio kwamba walitaka kubalance. Hizi story labda unadhani zinakuza soka letu? Kama ni mambo ya kubalance, kwa nini usichukue watu wenye kiwango? Kwa kusema Chisano na kiwango, Oscar na kiwango, Emmanuel na kiwango, Irene hana kiwango, apumzike. Lakini sio kusema unamchukua Irene ili ya balance, kwa sababu Irene timu hii na nyinyi timu hii. Kwa hiyo nyinyi namchukua huyu na huyu, huyu namwacha, nimchukue mimi ili ni balance mzani.
Mimi nitatoa maoni ya tofauti kidogo. Kwanza, swali ambalo najiuliza mpaka sasa hivi, ni nani aliyeita kikosi cha timu ya taifa? Hilo ni swali la kwanza. Kwa sababu as we speak, top striker, mshambuliaji kinara kwenye ligi yetu ya ndani ni Waziri Junior ambaye ana mabao 11. Sijamuona kwenye hii squad. Ndio maana nimekuambia najiuliza ni nani aliyeita hiki kikosi cha timu.
Kocha. Hauna nani anaitaka jamani? Si kocha? Au?
Kocha
Tunakubaliana Waziri Junior alistahili kuwepo kwenye squad.
kabisa.
Bila upinzani.
Yaani hilo ni eneo ambalo hauiti, kwa sababu unataka mtu wa kuweka mpira wavuni. Umeenda kuita mchezaji, yani kuna vitu vinaumiza kichwa kwamba na vinakatisha tamaa pia kwa wachezaji.
Yeah.
Kwa mfano Waziri Junior, juhudi alizozitumia, imagine he is playing for KMC. KMC sio Young Africans.
Wala sio Simba.
KMC sio Simba. Yaani mtu ambaye anaweza kufunga goli 11 akiwa kwenye hizi timu ni mtu ambaye anahitaji kushikwa mkono, ni mtu ambaye anahitaji kupewa nguvu, ni mtu ambaye anahitaji kupewa value ya kile alichokifanya.
Ameshaonyesha.
Kuhusiana na kubalance, inawezekana kwamba watu wengi wanaamini kwamba mfumo wa kubalance ni jambo baya sana. Lakini iko namna inawezekana siasa za mpira wa Tanzania ndo zinatufikisha huku, kwa sababu kwenye kubalance, kwa sababu huwezi jua ni nini ambacho huwa kinatokea endapo wachezaji, hebu assume Simba wangepeleka mchezaji mmoja Aishi Manula.
Kwenye kubalance. Do.
Yaani kuna namna unajiuliza, yani inawezekana hata mtu ambaye sio shabiki wa Simba akiangalia hivi anaweza akacheka, lakini yani kuna namna yeye mwenyewe anasema angekuwepo hata mmoja au wawili. Yani kuna namna sisi mpira wetu tumeutengeneza kwa namna hiyo.
Na anaangalia kwamba kuna watu wenye viwango wameachwa.
Hapo ndo shida ilipo. Timu ya taifa sio sehemu ya kufarijiana.
Oh.
Timu ya taifa sio sehemu ya watu kufurahishana yani. Yaani timu ya taifa ni ya watu ambao wako tayari, watu ambao wako on form kwa wakati huo kwenda kushindana. Ni kama wanajeshi wanaoenda vitani. Haendi mtu vitani kwa sababu tu ama ana historia ya kwamba aliwahi kufanya vizuri, alafu kwa wakati huo kamanda wa kikosi anaona kabisa kwamba huyu bwana afya yake haiko sawa, ama huyu bwana kuna namna sasa hivi fomu yake yani hayuko fiti. Alafu kuna wanajeshi wengine wako fiti, unawaacha kwa sababu tu hawajawahi kwenda vitani, au unawaacha kwa sababu tu hawachezi kwenye timu pendwa. Amini nakwambia, kama Waziri Junior angekuwa anacheza Simba au Yanga, kwa hizo takwimu zake angekuwepo kwenye timu ya taifa. Kwa sababu hayuko kwenye timu zenu pendwa, hamjamuita kwenye timu ya taifa. This is not fair kwa alichofanywa Waziri, alichofanywa Dickson Job. Inawezekana watu wanashindwa kuongea sana kwa sababu labda ni mchezaji fulani ambaye si pendwa sana.
Au sio mtu wa mtandaoni wa kikiki.
Haimbwi sana.
Yes, lakini ukiangalia mechi 5 zilizopita za Young Africans za ligi pamoja na ligi ya mabingwa, Dickson Job amekuwa akianza kwenye kikosi cha kwanza. Dickson Job ni mchezaji wa project ya nchi.
Ndio hapo swali langu lilikuwa lipo.
Under 17 ya nchi alikuwepo, amekwenda kwenye AFCON. Leo kwenye senior team anaachwa mchezaji wa namna hii bila sababu yoyote yenye tija kuelezwa kwa umma. Hiki kilichofanyika sio jambo sawa sawa. Na wakati mwingine ipo haja ya sababu kuwekwa wazi kwa nini mchezaji haitwi. Inawezekana kuto kuitwa kwake sio dhambi. Tuambieni sababu. Waziri Junior hajaitwa kwa sababu ni mgonjwa, au sio? Dickson Job hajaitwa kwa sababu ameomba kutojumuishwa, ana focus na klabu yake. Tuambiwe ili wadau wajue kwa nini huyu kaitwa, huyu hajaitwa. Kwa mfano, kwenye eneo la ulinzi ukiangalia wachezaji ambao wako hapa kwenye squad, kuna Bakari, Ibra Bacca, Mwaikenda, Haji Mnoga, Mohamed Hussein, Novatus, Kennedy Juma, Miano Danilo. Sisi pia kuna muda huwa hatujui tunataka nini. Yaani tunapofanya mambo huwa hatujui tunataka nini. Tunakwenda, lengo letu ni kupanda kwenye renki za FIFA.
No.
Lengo letu ni kuendelea kutengeneza squad yetu ya timu ya taifa kuwa imara kwa ajili ya mashindano yajayo ikiwemo AFCON ambayo tutaiandaa sisi, ama tunataka nini? Kwa sababu kama ni hivyo basi hatupaswi kuwaacha nyuma wachezaji ambao tumewatengeneza kutoka kwenye project zetu ndogo. Hawa wachezaji vijana, huyu Kevin John jambo lake haliishi tu.
Mimi Oscar, kinachonipa mashaka,
AFCON imekwisha.
Afu tunawaandaa, tunatumia nguvu kubwa kuwaandaa.
kilichonipa mimi mashaka, sio dhambi Kennedy Juma kuitwa timu ya taifa, lakini muangalie muda aliopata wa kucheza kwenye klabu yake.
Hivi Mudathiri yupo kwenye kikosi?
Ukitazama kiuhalisia muda ambao amecheza Kennedy Juma kwenye timu hajafika hata nusu ya muda ambao ameutumikia Dickson Job.
Dickson Job, yeah.
Kwenye mchezo wa mpira wa miguu, mchezaji huwa ukisikia amekuwa mchezaji bora au anaingia kwenye kikosi cha timu bora ya msimu, huwa tuangalii tu namba, tunaangalia na appearance yake. Kwenye mechi kwa mfano ligi yetu na mechi 30. Kwenye mechi 30 huyu mchezaji kacheza mechi ngapi? Hauwezi, inawezekana una namba nzuri umecheza mechi chache ambazo ukiangalia kiuhalisia haukuwa na tija kwenye mechi zingine nyingi ambazo ukiangalia pia zilikuwa zina mchango. Kwa hiyo mimi nikiangalia hata muda waliocheza, kwa sababu tunasema mchezaji akicheza zaidi ndio anavyokuwa anapata experience zaidi, na anapopata experience zaidi ndivyo ambavyo kuna uwezekano yeye kupunguza makosa mengi anayoyafanya. Sasa huyu mchezaji kama Dickson Job ambaye anaanza mara nyingi, amecheza mechi kubwa nyingi, unamweka kwenye mizani na Kennedy Juma ambaye ukiangalia muda aliopata wa kucheza ni vitu ambavyo havifanani. Ukienda kwenye uwezekano wa nani atafanya makosa mengi, definitely ni huyu mchezaji ambaye hajacheza mechi nyingi. Kwa hiyo kuna mazingira ambayo nakubali, sielewi tunatafuta nini kwa sasa kwenye hizi mechi za kirafiki, kwa sababu mechi za kirafiki ni mechi ambazo zinaweza kukusaidia kupanda kwenye viwango vyako vya FIFA, na hizi ni mechi za kalenda ya FIFA. Kwa bahati mbaya sana nafikiri hatujaainisha malengo yetu katika mwaka, huwa tunataka vitu gani kuachieve kwenye timu ya taifa. Kwa mfano sasa hivi hatuwezi kuwadai TFF AFCON, hatuwezi kuwadai kombe la dunia, lakini viko vitu ambavyo tunatakiwa kuvidai kama kuona maendeleo ya taifa letu kwenye medani za soka. Timu haiwezi kubaki hapo hapo, haipigi hatua kuelekea juu zaidi. Kwa mfano Unaweza ukajiuliza kuna mataifa mangapi for the past 10 years tulikuwa tunawapita kwenye viwango vya FIFA. Leo hii tukikutana nao hatutoboi. Wale Cape Verde, Madagascar ni miongoni mwa mataifa ambayo ukitazama zamani walikuwa sio daraja letu. Sasa hivi wenzetu wameadvance kuliko sisi.
No.
Kwa hiyo kwenye mazingira kama hayo tujitahidi tunapochagua wachezaji, labda kama kuna sababu nyingine ya nje ya uwanja kati ya Dickson na mwalimu au na kiongozi wa shirikisho la mpira Tanzania. Lakini kama hakuna hivyo vitu, huyu mchezaji alitakiwa asiachwe kwa namna yoyote, kwa sababu muda aliocheza ni mwingi. Maana yake kama unatafuta mchezaji ambaye atakuwa na uwezekano mdogo wa kufanya makosa, ni huyu ambaye amecheza mechi nyingi kubwa kuliko huyu mchezaji ambaye muda mwingi anatumia akikaa kwenye benchi, alafu unamuita unampeleka kwenye timu ya taifa. Labda kama na huko unampeleka akakae benchi, it's fine.
Mimi kingine tuthamini vya kwetu tulivyo navyo tulivyojaliwa kuliko usajili. Yaani tuna wachezaji top kabisa kama Dickson Job, alafu nakuta hayupo kwenye kikosi ila usajili huko ndani.
Kuliko
Maana siku hizi mnapiga na usajili kabisa kwenye timu ya taifa.
Kwa mfano ujue hata
Kuna timu ya taifa kuna usajili?
Si umeona kuna usajili hapo?
Lakini Oscar, unasikia Chisano, kwa mpira wetu wa Tanzania bado unategemea wachezaji wazawa.
Eh?
Mimi bado kuna vijana wengine mmenitajia project ile ya under 17. Jobu sio mwanga peke yake. Kwa sababu ukiangalia katika ile timu kuna Nixon Kibabage, angalia performance yake kwenye ligi hivi sasa na katika mechi za kimataifa. Kuna ule bwana mdogo wa Azam pia anaitwa Pasco Msindo. Kama unataka kuandaa timu ya kushindana mwaka 2027, lazima ulikuwa Pasco Msindo, lazima ulikuwa muite Nixon Kibabage, lazima ulikumpe nafasi Dickson Job, kwa sababu hawa yes, kwa sababu hawa mimi ndo naamini ni wachezaji ambao mpaka mwaka 2027 bado watakuwa wapo kwenye peak.
Kuna Makarani pia.
Wameanza kuonyesha uwezo wao leo, ina maana miaka mitatu hapa minne mitano ijayo naamini wataendelea kuwa katika peak hii. Sasa kama huwapi nafasi ya kucheza hata hizi mechi za kirafiki wakatengeneza uzoefu, unategemea utaenda kuwatumia wapi?
Mimi Mwayombo nikwambie tu, wenzetu wanapotengeneza timu, nitakwambia sasa hivi kuna baadhi ya nyota ambao unaona kwenye timu zao za taifa kwenye mabara mengine, mfano Ulaya, wanacheza, lakini ukifuatilia utaambiwa alianza kucheza kwenye ngazi ya timu za vijana za taifa, na leo hii kapelekwa moja kwa moja mpaka kwenye timu ya taifa ya wakubwa.
Ne.
Ni kwa sababu walimfanyia tathmini tangu akiwa kwenye hizo timu za vijana, akirudi kwenye klabu anafanya nini, wametazama kiwango chake kinavyo improve, wanaona huyu tunatakiwa tumpeleke timu ya wakubwa. Sisi kama tunataka kweli kufanya vizuri kwenye mashindano makubwa yajayo, lazima tuwape nafasi wachezaji wenye umri mdogo. Mimi kwa maoni yangu ningekuwa ndio nina uwezo wa kukiteua kikosi cha timu ya taifa, Mbwana angekuwa anacheza kwa sababu ni nahodha na mchezaji ambaye ana profile kubwa, ana uwezo wa kuicontrol dressing room yangu. Naweza mwalimu nikamwambia Mbwana ongea na wachezaji.
Ndio.
The rest ningetazama umri. Wachezaji wote wenye miaka 28 kwenye project yangu ya kuiandaa timu ya taifa wangekuwa hawaitwi. Yaani siwaiti kwenye mechi zangu.
Yaani maanake tokomeza wazee kwenye timu ya taifa.
Yaani ukitazama timu ambazo zina yes, yani ningekuwa nacheza tu na wachezaji ambao naamini na uwezo wa kuwa nao kwenye miaka 5 mpaka 6 baadaye.
Operation hiyo.
Huyu mchezaji na uwezo wa kuitrack development plan yake kila siku kwa sababu umri wake bado unamhitaji yeye kufanya vitu vingi.
Sawa.
Huyu mchezaji aliyofika miaka 28, 29, huyu sasa hivi hachezi kwa njia ya mafanikio. Huyu anacheza kwa kulinda mkataba, apate tu mkataba wa kufanyia kazi.
Na kabla hujanani hapo Irene, ni kwamba kitu kingine ambacho sisi hatukifanyi kwa uweledi ni namna ambavyo tunafuatilia na kuwa na mwendelezo wa vikosi vyetu vya timu ya taifa. Yaani sisi kuna nyakati timu ya taifa ilikuwa ya kina Mwantika, sio akina nani, baadaye wanakuja wengine. Kuna nyakati ilikuwa kina Faridi Musa ambao mpaka sasa hivi wapo, lakini hawapo tena, yani kwenye timu ya taifa huwaoni.
Mmenishangaza kuniambia kwenye timu ya taifa kuna usajili.
Hiyo nimewahi kusikia mchezaji anaweza kuambiwa inabidi utoe kitu ili ni shawishi
Usajili.
Ndo hayo mambo sasa ya usajili.
katika uchaguzi wa majina ya wachezaji.
Yaani wewe achana na hiyo ya kushawishi. Mimi nazungumzia usajili hapo. Wasikilizaji watatuambia kwenye page zetu hapo. Wakati wanatuambia wanasemaje kuhusiana na kutokuwepo kwa Dickson Job na Waziri Junior, watuambie pia ni nani mwingine ambaye wanaamini alistahili kwenye Instagram yetu bongo_fmtz, Facebook Dunia Mpya, ama ile YouTube yetu ya Bongo FM, ama Instagram ya Irene _Kilango 09, Chisano Junior, Emmanuel Mwayombo JR, Cheo Tengano TZ.
Ndio. Na hayupo. YouTube pia.
Mimi pia nitasoma kwenye Oscar Nixon 20 ama mwamuzi wakati Instagram na Facebook ya Oscar Nixon Nkembo. Kwenye usajili, ukiangalia usajili hapa, mimi nazungumzia wale wachezaji ambao hawakuwa Tanzania. Umenielewa vizuri eh?
Kopo Ivan Rakitic. Ye mwenyewe alipoona sasa hivi kuna vijana wengi wanakuja, akakaa pembeni. Wakongwe walioenda kwenye ile kombe la dunia alikuwa Brozovic pamoja na Luka Modric. Ukienda kwenye eneo la ushambuliaji, story ile ile. Mkongwe alibaki Ivan Perisic. Wachezaji ambao umri wao ulikuwa unaongezeka angalau ni kina Ante Rebic, kina Ante Kramaric. Kwa hiyo ukitazama kiuhalisia, wenzetu wengi ambao wanapata haya mafanikio huwa hawavifanyi vitu kwa kubahatisha. Yaani kama umeamua kuanza na vijana, unataka kusacrifice kwamba sasa hivi nitapumzisha baadhi ya wachezaji wenye majina makubwa na wanapendwa, kupisha hawa vijana ambao watatumika kwa muda mrefu. Kama hawa tangu wameanza kucheza timu ya taifa kwa umri wao, let's say huyu mchezaji kaanza kucheza miaka 20 mpaka afika miaka 28, taifa letu halijanufaika naye. Kwa nini niendelee naye sasa hivi nisiache kutengeneza wachezaji wapya wadogo?
Sawa, hayo ndio yaliyojiri kwenye upande wa timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, ambapo kikosi hicho kimeitwa kuelekea katika michezo ya kirafiki kwenye ratiba ya FIFA kule Azerbaijan. Na kwenye upande wa ligi kuu Tanzania bara, jana ilikuwa ni siku ya sare. Ukianzia kule kwa Kagera, ambapo walicheza dhidi ya Mtibwa Sugar, kule Kaitaba walitoka sare ya ni suluhu ile, ni suluhu ya bila kufungana, lakini pia sare ilitoka kwa mchezo kati ya JKT Tanzania ambao mliwazungumzia hapa na Tanzania Prison, ambapo walitoka sare ya 1-1, na michezo yote miwili imemalizika na kupitia peji zao zote mbili kila mtu aliandika comment ya aina yake.
Yeah, bila kufungana.
Yaani tukianza na JKT Tanzania ambapo wao walikuwa wakicheza na Tanzania Prison, wao waliandika hivi: mchezo umemalizika, JKT Tanzania tukipata sare nyingine nyumbani. Sio matokeo tuliyotarajia, lakini tutajipanga vizuri kwa michezo iliyosalia. Wajenga nchi, kichapo cha kizalendo. Haya, kwa upande wa Kagera Sugar, wao walicheza dhidi ya Mtibwa Sugar ambapo wao waliandika tu full time.
Hawakuwa na maneno mengi. Mbona caption fupi hivyo?
Sasa unapata wapi confidence ya kuandika caption ndefu
Full time.
Kuna kile chuma cha mashujaa kule, yani chenyewe kikipigwa kinaweka maneno.
na hujashinda? Sema bwana, acha niseme ukweli, katika watu ambao wananivutia ni mtu ambaye anatengeneza maudhui ya timu ya Mashujaa.
Wow.
Mbunifu mkubwa ambaye anamtumia sokwe. Tunafahamu kuna hifadhi ya Gombe inapatikana mkoani Kigoma. Kwa hiyo miongoni mwa vitu ambavyo admini wa kwenye mitandao ya Mashujaa amekitumia ni kutumia wale sokwe kwanza kuitangaza Kigoma kwamba kiutalii wana hifadhi ambayo ina sokwe, lakini pia amemtumia sokwe yule kufikisha ujumbe kuhusiana na timu ya Mashujaa. Ule ni ubunifu wa kipekee kwa sababu ukienda kwenye klabu kama Simba, wao wanamtumia mnyama Simba.
Yeah.
Yes, it's a part of tourism, lakini pia ndio ambavyo wanaibrand timu yao. Ukienda kwenye timu ya wananchi, wao mtaji wao ni watu, na hilo huwa wanalionyesha.
Watu.
Na iliwahi kufika msimu wa mwaka juzi, nakumbuka walitoa mpaka jezi ambazo ziliakisi kwamba yes, kuna wananchi.
Kuna watu wengi sana. Naam.
Kwa hiyo kwa Mashujaa lazima tumpe pongezi, tusio tunazisifia hizi timu kubwa, lakini mtu ambaye anatengeneza maudhui ya mtandaoni pale Mashujaa anafanya kazi kubwa sana na anastahili pongezi.
Nasikia ulimsajili kutoka Ruvu yule Ruvu Shooting.
Mchezo wa jana unauzungumziaje Emmanuel Mayombo, ambapo tunaona Samson Mbangula alipata goli, lakini pia Dan Lyanga alipata goli kipindi cha kwanza, lakini pia kipindi cha pili dakika 46 mapema tu kabisa alipata goli Samson Mbangula.
Unajua JKT Tanzania taratibu na wanaenda kupishana na Mtibwa pale. Yaani kama wataendelea na performance yao hii ya kutengeneza sare nyingi katika hizi mechi za ligi, mechi 3 ama 4 zijazo, inawezekana Mtibwa akawa juu yao, kwa sababu ukiangalia kwa mechi za karibuni hapa Mtibwa kuna kitu amekionyesha. Mtibwa ambaye alikuwa anapoteza poteza, Mtibwa sasa ana uhakika kwenda ugenini kupata hata alama moja. Na akiwa nyumbani pameshageuka kuwa machinjioni. Kwa hiyo kwa performance hii walionayo JKT Tanzania, kama wasipoamka kutoka usingizini, inawezekana ikawa story nyingine. Lakini kitu cha kuvutia kwa Tanzania Prisons ni Samson Mbangula. Amefunga bao lake la 8 katika ligi msimu huu. Ukimtaja Wazili Junior kama top performer kwa wachezaji hao wazawa, basi lazima umweke na Samson Mbangula, mmoja wa wachezaji wazawa wanaocheza nafasi ya ushambuliaji wa kati, wanafanya kazi nzuri sana.
Ndio.
Lakini kinachonivutia ni Tanzania Prisons yenyewe.
Aisee, yani kuna muda anafanya vitu ambavyo hukutegemea wafanye. Tulizoea kuwaona wanacheza mpira mgumu, lakini hivi sasa kuna muda akiamua kushambulia unaona yes, timu inafundishwa hii. Mwalimu Ahmad Ally amefanya kazi kubwa sana katika kile kikosi cha Tanzania Prisons. Kwa hiyo tulienjoy kuona ile mechi. Tulikuwa tunashuhudia moja ya mechi ambayo ilikuwa na ushindani mkubwa sana, lakini ugonjwa wa JKT Tanzania ni ule ule. Achana na Daniel Lyanga kufunga bao katika ule mchezo, lakini bado timu imeendelea kukosa nafasi nyingi za wazi. Yaani Meja Isamuhyo umekuwa kama uwanja wa ugenini kwao. Wanatengeneza nafasi nyingi, lakini kuzitumia imekuwa ni kazi ngumu kwao. Na hii haijaanza leo. Inawezekana wangeamka tangu ile raundi ya kwanza, wangetafuta mshambuliaji wa kati ambaye angekuja kuwaletea kitu kipya Januari, lakini hawakufanya hivyo. Naamini mwalimu aliamini wale wachezaji alionao wanaweza akawapa nafasi wakaendelea kufanya vizuri, lakini bado wamekuwa wakimwangusha, kwa sababu kwa mchezo wa jana tu wamepoteza nafasi 4 ambazo kwa kawaida wangeweza kuweka mpira nyavuni. Yaani zile nafasi 4 ambazo walikosa wao, angepata Mbangula nafasi kama hizo mbili tu, na mimi nilikuwa nawaliza. Kwa hiyo ni kitu kibaya sana kuwa na timu ambayo inaweza kuposesi mpira ama kukaa na mpira kwa muda mrefu, kutengeneza nafasi za kutosha, ushindi mchezo unatengeneza sare. Ili wanajiweka katika mazingira magumu sana. Lakini kwa Tanzania Prisons ni jambo zuri, wanaisaka top 4 hivi sasa. Wapo top 4 hadi hivi leo. Kama Coastal Union ikifanya vizuri na maana wataondoka, lakini wana uhakika kama kwa performance walionayo, Ahmad Ally ana uhakika wa kuifanya timu hii ikamaliza ndani ya timu 4 na kwenda katika michuano ya kimataifa msimu ujao kama mambo yatakuwa sawa kwa upande wao.
Chisano, tukihama katika mchezo huo wa Tanzania Prison na JKT Tanzania, tuje kwenye mchezo kati ya Mtibwa na Kagera ambao walitoka suluhu. Unadhani shida iko wapi kwa Mtibwa Sugar ambao walienda ugenini wakiwa wanatafuta kuto kuanguka ama kushuka daraja?
Mtibwa ina wachezaji ambao wanakosa mwendelezo wa kuwa na kiwango bora. Ukiwa kwenye nafasi ngumu kama ambayo wako Mtibwa, alafu wachezaji hawakupi kitu kizuri, maana yake timu haiwezi kufanya vizuri. Alafu pia Mtibwa kama kuna kitu kikubwa kinakosekana, basi ni winning mentality. Mtibwa ukiwatazama kwenye ligi, mwenendo wao haukushawishi kama ni timu ambayo ina wachezaji ambao akili zao timu yao imekaa kiushindi ushindi. Performance yao inawaumiza pia. Yaani timu matokeo ambayo wamekuwa nayo, nafasi ambayo wako kwenye msimamo, Mtibwa inawatesa, na ndio maana mimi sishangai kuwaona hawapati matokeo licha ya kwamba kuna sababu nyingi ambazo zilikuwepo kabla ya msimu kuanza. Lakini sio usajili peke yake. Sasa hivi tunaizungumza Mtibwa ambayo imekosa wachezaji ambao wana hiyo winning mentality. Angalau walishinda mechi ya Prison, tungetegemea pengine run ile ingeendelea, lakini imekuwa tofauti. Ukienda kiuhalisia sasa hivi kwenye mpira wa miguu na hizi mechi ambazo tumekuwa nazo za mzunguko wa pili, yuko kocha mimi ambaye anafundisha timu hizi za ligi kuu aliniambia kwamba ligi sasa hivi imekuwa ngumu, na unaweza ukatazama uhalisia wa ligi kuwa ngumu na performance ambayo amekuwa nayo Mtibwa. Kwa hiyo kuna mazingira ambayo Mtibwa siwaoni wanapata matokeo mazuri kwa sababu tu ya usajili wao ambao wameufanya, lakini pia hata kwa namna ambavyo wachezaji wao wanakosa winning mentality. Ukikosa wachezaji hao, maana yake timu yako kwenye mechi ambayo wanacheza morali haiwezi kuwa juu ukilinganisha na timu ambayo imekuwa ikishinda kila siku. Ukiwatazama Kagera na Mtibwa, unaona ni timu ambazo pengine Kagera asingefanya maboresho angeweza kustruggle, lakini Mtibwa Sugar inaweza ikawahitaji sasa hivi washinde mechi 2 au 3 mfululizo. Wakishinda mechi 2 au 3 mfululizo, ndivyo ambavyo wanaweza wakafanikiwa kuirudisha winning mentality kwenye club. Na hiyo ikirudi itamsaidia mwalimu hata yale ambayo anayapeleka kwa wachezaji yaweze kutekelezeka vizuri uwanjani. Timu ambapo sasa hivi haina matokeo, wachezaji hata kisaikolojia hawawezi kuwa sawa 100% ukilinganisha na mahitaji ya klabu yao pia.
Sawa.
Sawa.
Bwana, kumbuka kwamba hapa bwana hatufuatilii show ya Bao la Asubuhi kinyonge, kwa sababu sisi hatuachi kitu mpaka 3 kamili za asubuhi.
Kabisa.
Na wewe unayo nafasi pia ya kujipatia zawadi kutoka kwenye Bao la Asubuhi. Zawadi ya Bao la Asubuhi, zawadi ya mapema kabisa hii unaipata kwa kutusikiliza tu. Unaipata vipi? Onesha nia. Nenda kwenye sehemu ya kufanya miamala hapo kwenye simu yako. Sawa, ukishafika pale nenda sehemu ya kulipia bill ama lipa kwa M-Pesa. Baada ya hapo weka namba ya kampuni ambayo ni 92 9296, kisha weka namba ya kumbukumbu ambayo ni 333 au neno bongo, kisha baada ya hapo weka namba ya siri na kiasi ni 1000, bonyeza namba 1 thibitisha na utakuwa umejihakikishia ushindi.
Ushindi.
Kwa wale ambao wanatumia Airtel kwenye menyu ya malipo, nenda namba 5 lipia bill, kisha namba 6 chagua namba 1, ingiza namba 41, kisha kiasi ni 1000, unaweka namba ya kumbukumbu hapo 333 au bongo, kisha weka namba yako ya siri, thibitisha muamala wako. Kumbuka ushiriki mara nyingi zaidi unakuongezea nafasi ya kuibuka mshindi. Vigezo na masharti kuzingatiwa. Ameniandikia ujumbe hapa, huyu anaitwa nani huyu? Duncan Samson kutokea 89.7 Mbeya, anasema anafuatilia bao la asubuhi, nami namwambia shukran sana.
Mm. Mm.
Lakini ujumbe mwingine anaitwa Alu Adamu anasema Oscar, TFF wanatukosea, Pascal Msindo sio wa kuachwa, ndio beki wa kushoto wa Tanzania kwa sasa, mwenye umri mdogo na anapata nafasi pale Azam mbele ya Sidibe, ni mchezaji wa academy, anajua amekulia kwenye makuzi ya soka.
Mm.
Du, TFF mmeniumiza moyo wangu. Anaitwa Alu kutoka wilaya ya Kyela, Mbeya, 104.9. Na mwingine ambaye ameandika anasema yeye ni Hassan Musa kutoka Geita.
Mm.
Anasema ukweli mchungu, kocha amefeli pakubwa sana. Watanzania tunatarajia kuona vijana zaidi, hasa mechi hizi za kirafiki ili kuandaa wanajeshi 2027.
Mm.
Naomba mnisaidie kuuliza swala la Kevin John Mbappe, ilikuwa la kitaifa au yeye na kocha? Kama ni kocha, kipindi hichi alichofungiwa bado anaita wachezaji? Ameuliza ndugu yetu huyo. Mwingine anaitwa Mwakalinga Moses anasema kumwacha Dickson Job ni sawa na bwana, achana na mambo ya kufanisha mambo ya siasa hapo bwana. We vipi bwana? Mwingine hapa ameniandikia Sospita Jafet wa Mjula, Maswa, Simiyu, anasema pamoja sana Bongo FM, lakini kwa Dickson Job kutokumjumuisha timu ya taifa, kocha Kabugi stepu.
Mm.
Mwingine anaitwa Perfect Boy anasema bao la asubuhi ndio mpango mzima. Baba Naligita anasema hatuachi kitu. Mwingine anaitwa Bahame Bote wa Meatu anasema unaanzaje kumwacha Jobu jamani, Waziri Junior au aliye hata hiki kikosi cha timu ya Taifa Stars ana kikwazo na Jobu au anataka tukafungwe tena, ameuliza. Mwingine hapa wa mwisho ambaye ametuandikia anaitwa Moses Mwakalinga.
Mm.
Anasema yani kuachwa kwa Dickson Job ni udhalilishaji mkubwa mno, yani nimeumia. Kwa sababu zipi haswa? Labda kama kuna usajili Mao Mkami, Kennedy Juma, vipi Dickson Job anaachwaje? Amehoji kwenye mitandao yetu Instagram ya Oscar Nixon 20 na mwamuzi wa kati. Wamejaribu kuuliza wadau kuhusiana na kile ambacho tumeanza nacho asubuhi ya leo. Ni saa 12:50 sasa, time yetu ya kupata kilainishi, wakati DJ Omi the Step Daddy anajipanga panga.
Mm. Kabisa.
Tukukufahamishe kwamba hapo baadaye utakuwa na utasikia mahojiano maalum ya bao la asubuhi na Waziri Junior Shentembo. Ametema nyongo huko, ametema nyongo huko waziri.
Mm. Amezungumza hadi cha Taifa Star.
Tusubiri tuone anasema nini, maana haiwezekani bwana. Striker linatupia magoli afu mnalifumbia macho, au mnaangalia mechi za Yanga na Simba tu
Ila Oscar leo umenipa mpya mambo ya Europe.
eh?
Ah.
Mnaamini sana kwenye usajili mpaka watu wa timu ya taifa wanajisahau na wanataka kusajili.
Mambo ya Europe.
Ulaya bana.
Eh.
Na wanatusikiliza, nikufahamishe bwana, umenikumbusha.
Eh.
Unaweza kutusikiliza popote ulipo duniani kupitia Radio Garden na Radio Box.
Nimeona mpya jana na radio nini? Wow.
Kwa hiyo ukidownload application ya Radio Box kwenye Play Store ama App Store ukasearch Bongo FM, unatusikiliza popote pale ulipo.
Mm. Mm. Mm.
Ukidownload application ya Radio Garden ama ukaingia Google ukatafuta Radio Garden, ukaitafuta Bongo FM, unaisikiliza popote pale ulipo.
Mm. Ulipo.
Kwa hiyo enjoy, hatuachi kitu na hatumwachi mtu. As long as una internet unatusikia popote ulipo duniani.
Sawa. Unajua kuna jambo jipya ambalo limeingia mjini hivi sasa ambalo watu wengi hawajalitilia mkazo. Jambo hili ni wachache tu ambao tumesanuka mpaka sasa kwamba mchongo mzima tunapika kijanja.
Pika kijanja.
Emmanuel Mayombo, sijai kukusikia ukinipa hata data kwamba unapikaga au unatumiaga nishati safi.
Unajua hapo mwanzo nilikuwa speak, lakini baada ya kusanuka sasa. Unajua mimi ninapenda sana tambi. Kwa hiyo nimetoka tu hapa ile. Nikifika sasa magetoni, mimi napenda kusema hivi. Kwenye ule uwanja wangu wa kujidai sasa. Mapema tu yani. Unajua unaweza ukapika kwa muda mfupi tu. Ni tofauti na uanze kutafuta makuni huko ama mkaa. Unajua si wengine kushika mkaa tunaanza kuogopa kwanza. Unajua mimi mwanzo nilikuwa spiki kwa sababu kushika mkaa tu ile naanza kuogopa. Naona kama nitabadilika hivi. Lakini hivi sasa kwa kupika kijanja hivi. Yaani ni uhakika sana. Ni kwanza unajua mambo ya moshi moshi haya unachafua mazingira nini, hali ya hewa.
Unaweza ukawa na pisi kali unaipigisha kwenye moshi unakuta hata ile quality yake inashuka.
Yeah. Kabisa kabisa.
Sasa lazima pisi uilinde.
Inachakachuka. Naam, umeona?
Sisi ambao tunamiliki pisi kali huwa tunajua kwamba pisi kali zinatunzwa, zinagharamikiwa. Huwezi kuweka pisi kali kwenye moshi au kaishikisha mikaa.
Sijamsikia si sana lolote kwenye ile sana
Naelewa. Na kama sio akimaliza tufunga. Kinaweza kikanuka.
Pika kijanja kwa sababu ukipika kijanja unapika kwa kutumia muda mfupi, ukipika kijanja unatumia gharama kidogo, ukipika kijanja unapata testi ya chakula kizuri ambacho hakijaathiriwa na nishati ambayo haikuwa safi na salama. Kwenye kupika kijanja tunafanya vitu vingi na kuna fursa nyingi. Kwa hata hiyo kuitumia nishati safi yenyewe, kutengeneza mazingira ya kuisambaza nishati safi, hizo zote ni fursa za kibiashara ambazo zinatokana na matumizi ya nishati safi. Kwa hiyo mimi ni msanue tu mtu ambaye anatusikiliza kupitia Bongo FM kwenye Bao la Asubuhi kwamba pika kijanja ndio mpango mzima.
Sawa, tuende kwenye kilainishi na DJ Omi the Step Dad, na tutarejea, na usisahau kwamba tunaye mahojiano mazito kweli kweli.
Hivi ambazo mkacheza na DJ Omi hapa anapiga mix.
Mimi ni Waziri Junior, nasikiliza Bao la Asubuhi kutoka Bongo FM 90.0 Dar es Salaam.
Kilainishi cha Bao la Asubuhi.
Mimi ni Waziri Junior, nasikiliza Bao la Asubuhi kutoka Bongo FM 90.0 Dar es Salaam.
Bora tupate shangwe na nyingi fursa, tuimbe tucheze na tuungane.
Karibu kwenye dunia mpya, pita ndani ufaidi. Makofi na vigelegele kwako, makao makuu ya nchi 89.7 Bongo FM Dodoma. Kwa kipupwe cha Ziwa Victoria, kipupwe cha Ziwa Victoria, ugumu wa miamba na utamu wa sato. Kelele nyingi kwa 90.0 Bongo FM Mwanza. Makofi na vigelegele kwako, makao makuu ya nchi 89.7.